Yes, bana mtazamaji wa VOT Media, sisi tuko live na tunazungumza michezo. Kila mmoja analifahamu fika jina la nyota wa zamani wa Simba, anamzungumzia Peter Afcon Banda, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na kiwango bora ndani ya kikosi cha Simba. Changamoto kubwa ambayo ilikuwa inamkumba kipindi yupo Simba ilikuwa ni majeraha, lakini kuhusiana na kiwango kila mmoja anafahamu kuhusiana na kiwango chake, kila mmoja anafahamu fika kwamba Peter Banda ni mchezaji aliyebarikiwa kiwango ama talanta ya uchezaji mpira. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na taarifa yake ya usajili na ni rasmi kwamba atarejea ndani ya ardhi ya Tanzania na kuungana na miongoni mwa vilabu vinne bora vya Tanzania bara. Karibu sana, naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uwe wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu za kimichezo kila itwapo leo. Sasa nyota huyu ama winga huyu Peter Banda, raia wa Malawi, ripoti nilizonazo ni kwamba Singida Fountain Gate FC tayari imekamilisha mpango mzima wa kumsajili nyota Peter Banda kutoka pale Nyasa Big Bullet. Alipotoka Simba alienda kujiunga na Nyasa Big Bullet ya pale Malawi, klabu yake ya zamani, na pale amekaa kwa muda mdogo, lakini inaelezwa kwamba tayari ameshavunja mkataba na Nyasa Big Bullets na sasa amesaini mkataba ndani ya kikosi cha Singida Fountain Gate FC kuja kuongeza nguvu katika eneo hilo la ushambuliaji. Ripoti zinaeleza ya kwamba nyota huyu amesaini kandarasi ya miaka 2, yani miaka 2 atakuwa mali halali kabisa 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 ya walima alizeti. Nazungumzia Singida Fountain Gate FC. Nakumbuka wachezaji waliotokaga Simba wakaenda pale ni wengi, wamepita pale kina Meddie Kagere wako pale, si ndivyo? Wamepita pale kina CG Pascal Wawa ametoka Simba, kina Joash Onyango pia wamepita pita kule na wachezaji wengine kadha kadhalika wamepita ndani ya kikosi cha Singida Fountain Gate. Sasa ripoti ni kwamba Peter Banda amesaini kandarasi ndani ya kikosi cha Singida Fountain Gate na kandarasi yenyewe ni ya miaka 2 na kiasi ambacho amekiingiza kwa kusaini huu mkataba ni shilingi milioni 200 za Kitanzania, kama dola za Kimarekani 80,000 hivi, ambazo ukizipiga kwa haraka haraka kimahesabu utangamua kwamba ni kiasi cha shilingi milioni 200. Amesaini mkataba kwenda kujiunga na kikosi cha Singida Fountain Gate FC. Usajili wa namna gani ambao unautazama? Huu ni usajili ambao unaweza ukawapa kile ambacho wanakihitaji Singida Fountain Gate FC, ama ni usajili wa mchongo? Unautazama vipi? Komenti yako na muhimu sana, weka chini hapo ili tuje kusoma kile ambacho umetuandikia. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Hizi ni taarifa za usajili kutoka nyumbani Tanzania. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.